Hatuwezi kufanya kazi ya.
Unajua anachosahau Diva ni kwamba waganga wenyewe siku hizi nao wanataka followers. Unaelewa? Yaani mganga alivyo unaweza kaenda na kwambia kabisa bwana Diva kaondoka juzi tu hapa. Kwa hiyo anahisi mimi ninavyosemaga mitandao labda mimi mchawi, mimi mchawi, labda watu wanamuona yeye ni msafi. Si unaelewa? Kila mtu anafanya mambo.
Sasa kuwa mchawi, kuwa msafi, kutokuwa msafi ni vile wewe umeamua kufanya.
Yaani
Mimi binafsi yangu mimi naamini sana katika Mwenyezi Mungu na dua.
Ah, mbona Dula kacheka sana.
Umeelewa? Mwache acheke.
Dula imekaa kama nasibu.
Umeelewa? Kwa kama yeye ameamua kuvipa vipaumbele hivyo anavyoviona yeye, hakatazwi. Alafu unajua nchi yetu sisi ni huru sana. Yaani ni nchi ambayo haikuingilii kwenye imani yako.
Ah, hili jibu lako Dula analikataa.
usifanye hiyo. Siku hizi mashabiki wana akili.
Jamani, nadhani nimewajibu ya kutosha, eh?
Dula ushampeleka sana kilingeni.
Sasa unaupa asilimia ngapi muonekano wa Dula?
Siku hizi mashabiki wana akili.
Lulu amependeza eh?
Dula amependeza kweli, amependeza mashallah.
Hadi kaniomba niwepo hapa kama cha wake.
Nani amekuinspire kufanya hivyo? Ni kitu ambacho okay.
Billnass ndugu yangu Billnass. Billnass nimemwangalia mwanangu kwa sababu kwenye kipara ukimwangalia Billnass, watu wengi wenye vipara ni watu ambao wana akili nyingi, wanafikiria sana kwa kichwa kitaki buguza. Kwa hiyo ukitazama kibongobongo kwa haraka haraka nakutajia kuna Billnass, DULLA Makabila, hapo hapo nampata P-Funk Majani, kwa mbali anaingia Batazari. Mkurugenzi alikuwa unajua, yani mbali na mambo yake yote alikuwa mkurugenzi. Kwa hiyo hao mengine mambo yake tu binafsi, lakini kipara kina CV.
Mkurugenzi.
Na kwenye kipara hapo nampata kakaangu Idris Sultani.
Tuendelee kuona huo muone. Ah, okay.
Yeah.
Sasa yule malala patikani.
Dula, tutaendelea kukuona ukiwa
Niseme alichosema.
Acha ujinga.
kwenye huo muonekano ama baada ya
Lulu,
Niseme alichosema.
hebu sema.
Niseme.
Dula, mwacha aseme bwana.
Sema.
usifanye hivyo.
Dula.
Utarudisha mambo nyuma.
Niseme. Niseme alichosema.
Lulu, sikiliza basi.
Ndivyo sema.
Nakuomba usifanye hivyo Lulu.
Haya, safisha viatu.
Au atoe kibunda.
Safisha. Atoe kibunda.
Safisha kiatu.
Toa kibunda.
Atoe kibunda, siri sitoke.
Na kibunda namuonea huruma. Tajiri anaekaga hela kwenye benki. Haya.
Usinifanye hivyo jamani.
Ngoja niseme, alisema hivi kwamba okay sawa, katika
Kwani nilichokiona Lulu, sikiliza.
Unatupiga kamba.
Lulu, mbona unaenda mbio?
Lulu unatupiga kamba.
Lulu, acha ujinga.
utaacha kunizingua.
Yaani nakuwa pia kuanzia leo.
Jamani, kashasema ni hivyo, nashukuruni sana, ilikuwa ni wakati mzuri.
Wewe mwanangu.
By the way, thank you so much EA Awards ambazo wameziandaa kwetu, ni platform nzuri sana. Mimi kama mwanamuziki, mimi kama mwigizaji, msanii na mtu ambaye niko kwenye spotlight, nashukuru sana na ninafurahi.
Lulu wewe ni msanii tu.
Wewe tulia.
Lulu, ngoja nisikize. Kwenye nchi ngoja.
Wewe ndo unanifanya mimi nisijibrand.
Ngoja. Kwenye nchi kuna wasanii, kuna wanamuziki. Wasanii sasa ndo mtu kama nani? Platform. Hiyo platform kaingia kwenye game kama mimi nimekuja kujiuza. Lakini hizi tuzo wanazompa kama wanamchanganya tu na mtoto target sana. Wala hakutaka tu kwamba ndo awe no makaji ile luaga ya kuwa na mpango huo. Yeye kaja tu mwenyewe wadada wamuone afungiwe ndani.
Kwa nataka kusemaje? Nataka kusemaje?
Ni miongoni mwa watu wanaojiuza. Kwani watu kwenye tasnia ni kwamba wanafanya muziki.
Platform anajiuza sio msanii.
Platform sio msanii. Mbona mimi namwambiaga, nimetoka kumwambia sasa hivi hapa.
Okay basi jamani, mimi ni msanii na ni mwanamuziki pia.
Ayo mwanamuziki ndo sitaki Lulu.
Kwa hiyo
Unajua wanamuziki walivyo?
Dula. Dula.
Wanamuziki ndo wale ukiwekewa gitaa.
Dula.
Lulu, sijai kuona mambo haya.
haya, piga biti na mdomo hapo
Dula.
Mikia ile.
nikuchapie.
Unajua ile mikia?
Piga biti na mdomo. Piga biti na mdomo hapo.
Huo mguu wanamuziki. Wewe.
Dula, tumalizie bwana. Tumalizie jambo ndugu yangu. Wasanii wa kike, tunajua sasa wa kike watatu ambao tunaona ni wasanii, lakini nao sio wasanii, wanajiuza. Platform wa kwanza sio msanii anajiuza. Twende wa kike.
Kwa nini namwangalia Lulu?
Yaani sisi tunaona ni wasanii, lakini wewe unawaona kwamba sio wasanii, wanajiuza.
Wanauza sura. Au nakujiuza na kuuza sura. Wa kike.
Platform anajiuza, anauza sura.
Plata anajiuza yeye na maumbile na kila kitu. Ile kwa full package. Una mbona abishi?
Haya twende wa kike.
Abishi. Kuna platform wa kiume au mwingine ambaye akaja town kwa ajili ya kujiseli. Dayo. Kusa mwanangu alikuwepo nao kawaacha, sasa hivi yule yuko na familia yake.
Sasa hivi katoka.
Mwingine nani? Wasanii wengi ujue. Hata muziki wanafanya watu fulani kama wanagusa gusa tu, hawana hiyo plani ndio wawe noma kama Diamond. Hawana mpango. Kwa hiyo wasanii wengi wako hivyo.
Dogo Janja hayupo.
Hajanjalo yupo. Kwanza ni katika wasanii na waheshimu, Dogo Janja namheshimu sana. Ni mwanangu ambaye anani-inspire vitu vingi. Unajua katika wasanii walionifahamu mimi niwe mzunguko wangu wale wabadilike ni Dogo Janja, sababu Dogo Janja niliona huyu mbona mdogo? Afu mbona ana hela? Yaani mimi nashindwaje kuwa na hela hivi? Kwa hiyo Janja ni mmoja wa watu ambao wanani-inspire sana. Yaani Janja kukuta kanunua kiatu cha milioni 3 kitu cha kawaida tu.
Umeona bwana? Kwa hiyo yeye anaona ni kawaida, lakini kwa sisi wengine tukiona vile, akili ya utafutaji inazidi kuwa kubwa na mwisho wa siku kweli tunapata matokeo. Kwa hiyo Janja namkubali sana na ameniinspire sana, ni mtu ambaye namuheshimu. Yaani Janja sitaki kumvunjia heshima hata kiutani.
Yeah. Twende wa kike.
Kwa hakika sasa hapo kunitafutia matatizo. Wanawake unajua wakishasharuka kaka. Labda uniambie wale wasanii ambao wale nawaaminia.
Yeah.
Hapo nitakutajia.
Wasanii unawaaminia. Tuachane na hapo. Umetaja comedian ambao ni machizi yani wehu. Twende kwa wasanii wanaoimba.
Ambao
Ile video yako ya comedian ulio post Instagram. Sasa tuihamishe kwa wasanii wanaoimba.
wasanii wanaoimba. Kwa wasanii wanaoimba wengi wako timamu. Ila kwa comedian, ila kwa peni true kabisa. Comedian wengi hawana akili kweli. Sababu juzi juzi as a boy watu hapo location amemputa simu Madam Pink, yani mtu kashika simu hivi kamputa pu imedondoka chini. Ambaye vipi ipasuke tu nitakununulia nyingine. Katika hali ya kawaida mtu hawezi kufanya hivyo unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya ajabu. Sisi tunaona wanachekesha lakini wengine kweli hawako timamu.
Ndio timamu kwa Steve Mouse.
Steve ndo kabisa. Steve Mweusi. Alafu Makizube, kuna mama ndo Makizube.
Yeah.
Ananiambia, mimi bosi wangu Steve, na bosi wako Steve, yani unaishi vipi na Steve?
Steve anakuaje bosi wako?
Yaani ukiweza kuishi na Steve unaishi hata na kenge. Mimi nakwambia, yani Steve haiko sawa. Yani katika comedian sasa ambao anatakiwa uwe nao makini ni ule Steve. Yani wengine wote sijui kina Ndalo, Saidi, kuna muda anakuwa sawa, kuna muda kama mwezi mchanga, ila yule Steve ni mchizi kabisa.
Ukiweza kuishi naye unaishi hata na kenge.
Hata na kenge. Steve haiko sawa. Mimi nakwambieni. Siongei kuchekesha, siongei ili kutrendi. Kwa yote atakapata bahati kukaa na Steve atakuja kunihadisia. Steve hayuko sawa kichwani. Steve
Wasanii wanaoimba wako timamu wote.
wanaimba wote wako timamu. Wote wako timamu. Ila kwa comedian kaka Steve hamna kitu. Namng'ang'ania Steve sababu nimeona matukio yake.
Sasa mwisho wa siku anasema Dulla unapata hela nyingi sana bwana. Ndoa bwana kama wasanii wenzako ambao wanaoa vipi?
Jamani nimeoa mara mbili.
Maisha ushayapatia.
Nimeoa mara mbili basi nao waoe hata mara moja moja basi.
Tokea uache ni muda.
Basi wasioe watoe hata barua tu. Yaani wao hawajafanya lolote, mimi ndo nioege tu ni wa inspire tu, haiwezekani kaka.
Sasa hivi umeamua utulie kwanza uangalie.
Kutulia sijatulia ndugu yangu. Na wanawake kuliko ndugu. Kutulia sijatulia. Wala sikudanganya kaka.
Una wanawake wengi kuliko ndugu.
Na ndugu zangu wakisusa maiti yangu nitazikwa kifahari, hawataamini. Yaani hawataamini macho yao.
Wanawake zako ni wengi kuliko ndugu zako.
Hata ukisema wachange bukubuku hapa, nazikwa vizuri tu.
Noma.
Yeah.
Wanawake zako wakisema wachange bukubuku unazikwa vizuri.
Vizuri tu, wengi sana, wengi. Wengi, yani wengi sana.
No. Na wewe mwenyewe unajivunia hilo. Kuna wanawake wengi.
Sasa jambo kubwa mbona hilo kaka? Unajua kutongoza shida yake.
Jambo zito.
Masiala ni hapo watu wanakuwa wote wanawake zako wote na wajuani na kila mtu ajiona namba moja. Kwa mimi tofauti yangu na wenzangu, nahisi mimi nitakuwa na anguko baya kwa sababu wanaume wenzangu mara nyingi wanakuwa na wanawake labda 10, afu kuna wawili ndio wanahudumia. Kaka, mimi wanawake zangu wote nahudumia.
Wote unawahudumia.
Wote nahudumia.
Na ni zaidi ya 10.
Kaka, kila mwanamke wangu akisema nataka hela namtumia hapo hapo. Kwa kila mwanamke wangu anahisi anapendwa. Yaani kila mwanamke wangu mimi napendwa. Baba nikitaka wigi kwa Jonijo nanunuliwa. Nikitaka sijui kiatu nanunuliwa.
Nataka 200,000 hapa ya nini unapewa.
Kodi nalipiwa. Kwa hiyo unaona ukiamua siku na Zaituni mtaa pili lazima uchanganyikiwe. Kumbe Zaituni anachapa huduma kama wewe. Huo ndio utaratibu wangu mimi. Mimi sipendagi usumbufu. Eti mambo nikuite wewe unaniita mtu mwenyewe nikiwa na shida unisaidie, sitaki hizo. Mimi nakupa hela leo lakini kuja kukuona hadi zamu yako ikifika.
Hela unapewa lakini kuonana zamu yako itafika.
Yani ya zamu yako ikija kufika ni mbali sana. Nakuwa niko na natoa huduma hadi sehemu nyingine.
Foleni.
Booking inakuwa zinajaa sometime.
Ndani yao wapo mashangazi pia.
Sasa mimi mashangazi siwawezi. Wanawake siwawezi hao. Mashangazi hao. Hao wanaokupa kupa hela hao. Sio utaratibu wangu mimi. Kwa sababu mimi naishi kwenye mfumo dume. Napendaga mwanamke akae kwenye nafasi yake.